Wananchi wamemwomba sana RC Region Commissioner kutokea Arusha Paul Makonda kuingilia kati kauli ambayo imeweza kuzua gumzo, kuzua utata, lakini imeendelea kuleta taharuki katika mitandao ya kijamii. Kauli ya mwenyekiti Freeman Mbowe, lakini pia na kauli hata ya makamu mwenyekiti wa chama Chadema ambaye ni Tundu Antipas Mughwai Lissu, kauli ya kusema Rais Samia must go, lakini pia na kauli ya kusema kwamba kwa Septemba tarehe 23 lazima maandamano yaweze kufanyika. Bila shaka ni mwezi wa 9 ambapo dhamira kubwa imeweza kuonekana kabisa kwamba ni dhahiri kabisa kwa chama Chadema kimeweza kudhamiria kufanya maandamano. Na hapa kwa sasa hivi kutokana na aina ya viongozi ambao tuko nao kama Paul Makonda ambaye amekuwa na usikilizano mkubwa na amekuwa na ushawishi mkubwa katika kauli zake, watu wanatamani sana kumsikia akizungumza au akitia neno hata lolote kuhusiana na hizi kauli ambazo zimekuwa ni kauli gumzo kwa wananchi. Yaani ile kauli ya kusema Rais Samia must go ni kauli ambayo bila shaka sio kauli nzuri ya kitaifa ama ya kuendeleza amani katika taifa, bali ni kauli ya kuvunja amani na kuleta uharibifu na vurugu katika taifa letu la Tanzania. Na hapa ni kweli kabisa kwa wananchi ambao wanaungana kabisa pamoja kuweza kuhakikisha kabisa kwamba Paul Makonda anazungumza lolote kwa lengo tu la kuhakikisha ili mradi pia mambo ambayo yanaweza kaita vurugu ama kuleta sintofahamu katika taifa yaweze kuzuilika haraka iwezekanavyo kabla haijafikia tarehe 23 ya mwezi wa 9. Yote kwa yote, ukiwa kama mwananchi, lakini pia na wewe unaweza kunisikiliza, drop comment zako, ushauri, maoni, na cha msingi kama kawaida tukutane kwenye comment, ndio jambo la muhimu, ila usisahau kuweza kusubscribe, kulike na comment.